Nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana Simba, mmefanya jambo kubwa sana Simba, tunawaheshimu sana na kwa kweli mmelitoa taifa kimasomaso, na pia mmefanya vizuri kwa kutia hii hamasa, kwa sababu wanataka nchi yetu ifanye vizuri zaidi kwenye michezo, na Simba mnamwakilisha vizuri kwa sababu na yeye anapata sifa mnapofanya vizuri, na hii motisha ambayo ameendelea kuitoa, tunaamini mnapoendelea kufanya vizuri huko mbele, inshallah Mwenyezi Mungu amjaze nyingi zaidi ili ziongezeke. Lakini mmetuheshimisha sana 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 taifa letu, tunawashukuru sana, na Mheshimiwa Rais kwa kweli tunamshukuru kwa kutimiza ahadi yake. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana Simba kwa kufanya vizuri. Kwa kweli wamecheza mpira unaoonyesha ujuzi wa hali ya juu sana, lazima hilo tukubali. Hawa waliokuwa wanacheza nao si timu ndogo, Wydad ndio wanaoshikilia kombe kwa sasa la Champions, lakini sasa tunaona Simba kwa kweli wametutoa kimasomaso leo. Kwa hiyo huo ushindi si haba kwa kweli, wamefanya jambo zuri na wameonyesha ushindani mzuri sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwatakia kila laheri, kwa sababu hawa tuliocheza nao leo mtaenda tena kucheza nao huko Morocco, na tunawatakia kila laheri. Tunaamini kwamba huko nako mtawachapa, kwa sababu kwa mpira waliocheza hapa sijaona kwa kweli maajabu. Sisi ndo tumeonyesha maajabu makubwa sana leo. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kwa sababu nimepata heshima ya kukabidhi fedha kwa timu ya Simba ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akitoa motisha kwa timu zetu zinapofanya vizuri, ananunua kila goli, na leo hili moja si haba limeleta milioni 5. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu pamoja na mambo mengine michezo huhitaji motisha, na kwa motisha ambayo amekuwa akiitoa kila timu inapocheza, bila shaka imewasukuma zaidi Simba kuendelea kufanya vizuri, na inshallah tunawaombea wafike nusu fainali. Tunaamini watakapoenda kwenye marudiano watafanya vizuri. Watanzania tunawaamini na wameonyesha ushindani mkubwa sana hapa na hatuna shaka juu ya hilo. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri Simba, mkaendelee kuliwakilisha taifa letu, lakini pia muendelee kumtangaza Mheshimiwa Rais kwa sababu anawatia moyo kila mnapocheza. Na tunaamini madam jezi yenu imeandikwa Visit Tanzania, tunaamini huko mnakokwenda makamera yale yanavyowafatafata, basi mnaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuitangaza Tanzania kupitia Royal Tour, na nyinyi mnaongezea hizo Royal Tour ndogo ndogo. Tunawatakia kila laheri, asanteni sana.
Kubwa sana kuwapongeza sana timu yetu ya Simba. Leo mmeshuhudia Simba wamecheza kama wanaume kweli kweli, hongereni sana sana. Simba wako vizuri na tunawatakia heri watakapokwenda kule Morocco wakarudi na ushindi wa kishindo. Tuseme tu serikali yenu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi Simba na Yanga. Kwa kweli safari hii wote mmetuheshimisha. Kwa hiyo leo Simba wamepata hela yao, na mama akasema msiogope kupeleka goli kwenye nyavu, tupeleke kadiri tunavyoweza. Kwa hiyo Simba hongereni sana. Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya uongozi wake imara tunaona michezo inakwenda. Sasa hivi timu za Tanzania zinaingia katika makombe ya kimataifa. Hongereni sana, asanteni sana Simba, kila laheri, kila laheri. Asante sana.
Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza Simba, lakini pia tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutimiza ahadi hii, lakini hii ahadi yake ni motisha mkubwa sana kwa hapa nyumbani. Kila mechi iliyochezwa hapa nyumbani tumeweza kushinda. Lakini pia leo niwapongeze Simba kwa kuweza kuwapa Watanzania zawadi ya Idi. Hilo ni jambo kubwa sana, na mimi kama rais wa shirikisho na waahidi wa Tanzania, sijui imetoka wapi, na imani kubwa sana kwamba sisi tunafika nusu finali. Yote haya yanawezekana tukiwa pamoja, tukiwa kitu kimoja, lakini pia kwa kuwa na motisha ya mama hatuwezi kumwangusha. Siku zote mama tunatakiwa tumsapoti. Tunashukuru mama, Idi Mubarak.
Kwa niaba ya wachezaji, kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti yake ya kila siku anayotupa sisi vijana na kusapoti michezo kwa ujumla. Tunamshukuru sana kwa sababu hii motisha haijaanza leo, tushapokea katika mechi nyingine na hii leo tunamshukuru sana kwa sapoti. Tunakushukuru pia wewe Mheshimiwa Spika kuweza kuja leo kutusapoti na mvua, umeacha kazi zako lakini umekuja kutusapoti, tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri wa Michezo pamoja na Naibu Waziri, tunawashukuru sana kwa sapoti yenu, bila kumsahau rais wetu wa shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania. Tunashukuru sana, na waziri aliyetoka Zanzibar pia tunashukuru pia sana kwa sapoti yako. Tunakushukuru sana pia.
Mgeni rasmi, leo nimekuja baada ya muda mrefu kuja kuona gemu nzuri hii ya Simba. Kwa kweli kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini hasa kwa sekta ambayo nayosimamia utalii. Hakuna jambo kubwa kwamba gemu kama hizi leo nimeacha kula chakula cha nyumbani ambayo ni sikukuu. Tumekuja sote hapa leo kwa sababu kitu kimoja tu, Simba kwa kweli mnaitangaza nchi yetu. Sasa mimi siwezi kumsemea rais wangu, lakini mimi naweza kuisemea wizara ambayo inayosimamia. Nachoondoka hapa sasa mnakwenda huko baada ya wiki. Mimi kwa upande wa wizara yetu, goli mtakalofunga kila mmoja kutangaza utalii wa Tanzania, tunaanza na milioni 3 kwa kila goli moja huko mnapoenda. Tunaamini fedha hizo sio nyingi, lakini ile kauli na nguvu ambayo kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba na uongozi wa Simba wote ni mabalozi wa Tanzania katika utalii kwa kupitia utalii na michezo. Kwa hiyo asanteni sana, hongereni sana.
Unajua wakati nakuja uwanjani kuna watu walisema Msigwa unasema Simba watashinda bao 2, tuone hayo maajabu. Wameshinda moja na moja limekataliwa. Tulikuwa tushapata mawili. Ukiangalia vizuri tuliofuatilia mchezo tulishapata mawili. Nawapongeza sana Simba, wamepata milioni 5 na mzigo wa mama bado upo, goli la mama bado lipo. Kwa hiyo tuna uhakika mwaka huu dhamira yetu, timu zetu mbili lazima ziingie nusu fainali. Simba wameanza kuonesha mwanga leo, tunaamini wakienda kwao watawachapa. Hakuna namna, mpira uliopigwa leo na Simba hata wenyewe wameushangaa. Kwa hiyo msio na wasiwasi wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais anawaambia wachezaji, pambanieni timu, pambanieni Tanzania, fedha zipo, mzigo upo wa kutosha. Ukifunga mzigo wako unapewa. Na leo 5 zimekuja, hata wangefunga 10 pesa ilikuwepo.